Tajiri wengi ndio wanajenga permanent. Bwana asifiwe. Lakini sasa ameona wewe unaweza pata 50 uende kuota watoto wakunywe chai, anapandisha mahali ungekata makucha. Mimi nimeambia Ruto lazima apunguze uchumi ama aende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tuunge Raila Amolo Odinga mkono. Lazima tuunge George Wajackoyah mkono. Lazima tuunge Eugene Wamalwa mkono. Lazima tuunge Oparanya mkono. Si mtoto wetu. Eugene si mtoto wetu. Oparanya si ni wetu. Wajackoyah si ni wetu. Si Waluhya wote wale wanatoka hapa ni wetu. Kuto wako tu Musalia Mudavadi si wetu. Musalia alitusaliti. Bwana asifiwe. Yeye alienda akapewa miguu ya kuku akaenda UDA. Sasa sisi tunaumia tu. Mnaona hii mashine ya Mumias. Hii mashine ya Mumias Raila Amolo Odinga ndiye alileta huyo muhindi ambaye ako ndani. Na mnaona hiyo nuclear imelimwa yote kila mahali, mnaona miwa. Ati Musalia Mudavadi na huyu kijana anaitwa Cleophas Malala wanabeba kesi wanapeleka kwa koti ati hiyo mashini isimame. Nyinyi mtakubali hiyo mashini isimame?
Hapana.
Hiyo mashini ikifanya kazi, sitakuajiri wewe kazi. Sitaajiri mtoto wako. Sitaajiri wasichana wetu hapa ni Kakamega. Mimi nimeambia Cleophas Malala, siasa apigie mahali kwingine, lakini mahali watoto wetu wanafanya kazi kwa makampuni awachane nayo. Awachane nayo. Kwa sababu hii kampuni nyinyi wa mama mnajua wakati ilikuwa inafanya kazi, si mliona watoto wetu walikuwa wanang'ara, maboma zilikuwa zinang'ara, wazee walikuwa wanapata pesa ya miwa, mnanunuliwa nyama, mnanunuliwa manguo, mnakaa maisha mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi nimesema kama kinara wa Western mdogo, sitakubali makampuni zetu zifanyiwe ujinga na mimi niko. Bwana asifiwe. Nitasimama na nyinyi. Nyinyi ndio tunaangalia na tunaangalia watoto watakuwa wapi kesho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi sitakuwa na mambo mingi kwa sababu nataka nifike mahali kwingine. Huyu ni rafiki yangu aliniita na nikasema lazima niku.
Uje.
Na watu wengi wanaendanga kwa makanisa kubwa kubwa, zile zimejengwa kubwa, zile zimepekwa permanent. Sasa nyinyi mkitoka hapa muuze tu jina yangu.
Amen.
Bwana asifiwe. Mahali unakaa wewe unaniimba tu. Kwa sababu mimi kuna vitu nafanya kubwa kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka nyinyi kama kanisa mkae chini mjiorganize mzuri. Mtengeneze harambee. Muniite hapa. Mimi ni wa support na viti kwa hii kanisa. Mimi sitaki mkae chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sitaki mkae chini. Nataka nikikuja hapa nakuja kuleta viti zangu 20 ama 10 ama 30. Bwana asifiwe. Haleluya. Na siku ingine ukiwa huko nje wewe unasema ule kijana ni mchapa kazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ndugu yangu, mimi napenda wachungaji kwa sababu najua kazi ya uchungaji ni ngumu. Kulea hizi vichwa na kuhubiria hizi vichwa zinyoroke si kazi rahisi. Mimi nilikuwa mchungaji. Kuna watu hapo wa vitina, kuna watu hapo wa sharati, kuna yani hii kanisa imebeba watu wote. Bwana asifiwe. Kuna mtu tu akitoka hapa asema umeona venye pastor alikuwa amevaa, na wewe si umubaie avae mzuri. Bwana asifiwe. Jukumu lako umewekwa hapa na Mungu kutengeneza madhabahu. Na kutengeneza madhabahu lazima utengeneze mchungaji. Bwana asifiwe. Ndio baraka iingie kwako. Bwana asifiwe. Lakini unapotoka hapa na maneno mdomo, hizo baraka zenye pastor amekuwekelea mkono akarelease zimeenda. Mimi nilikuwa mchungaji na ninawaambia ile kitu iko, na tunakosa kubarikiwa kwa sababu ya masengenyo, kwa sababu ya usharati, kwa sababu ya vitu ndogo ndogo. Lakini tukiwacha usharati, tuache masengenyo, tukue direct kwa Mungu. Wenye Musa alikuwa direct, wenye Paulo alikuwa direct, wenye Petro alikuwa direct, wenye Stefano alikuwa direct, tutabarikiwa tu. Bwana asifiwe. Mungu anaachilia tu mfereji ya baraka kwako mpaka maadui wanashangaa. Mimi mahali nimetoka, mimi nilikuwa nauza sukuma. Mimi ndio nilikuwa nauza sukuma katika hiyo ward. Na ungekuja nyumbani kama saa hii watu wanakuja mboga ya lunch. Bwana asifiwe. Lakini mahali Mungu amenitoa mpaka nakaa na Raila Odinga, nakaa na Wajackoyah na I'm standard 3 dropout. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si ni neema ya Mungu. Hiyo ni mambo ya Mungu yenye alikuwa ananinoa mahali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mchungaji, mimi nitajikakamua kwanza, nitakuwekea hapa jukwaa mzuri. Sitaki kuona hii kitu hapa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu tunakuanga na yeye before niende Nairobi, atakuja hapa kama itakuwa pengine on Sunday, ikifanikiwa ataleta hapa jukwaa mzuri. Bwana asifiwe. Ile iko na shape. Haleluya. Ile unaweza kaa unahubiri hivi unahubiri na uwezi jigonga ianguke. Lakini sasa hii roho akishika sinaweza pasua mtu kichwa. Bwana asifiwe. Unajua mimi nilikuwa nahubiri spiritual. Kuna ile injili ya spiritual na kuna ile injili watu wameenda kusoma Bible study. Hizo vitu ni mbili tofauti. Kuna yule mtu anahubiri kiroho, anakuona kiroho, anakutambua. Lakini kuna yule anabembeleza sadaka. Na sadaka lazima utoe. Bwana asifiwe. Hiyo sio tafadhali. Sijasema msitoe, lazima mtoe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchungaji, mimi nimeshukuru kwa kunialika hapa. Na nimeona watu wanakaa chini.
Sana, hata ndio imefanya nikasema ya kwamba unaweza hata ukiingia hapo unaweza niachie hata viti kama mbili tatu nianzie ukijipanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kiongozi ni kiongozi.
Amen.
Mimi nataka nikikuja kwanza hii kanisa nataka ipanuliwe, nitaongeza mabati 10 huko mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitaleta hapa mabati I think mwezi wa 9. Nitaleta hapa mabati 10 iongezwe hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa ikue kubwa. Sasa na nyinyi mkienda kule nje mnatongoza kondoo. Mnatongoza. Mshirika mzuri ni ule unakuwa na mwenzako unamwambia mahali naendanga kuna neema. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kulea mioyo. Lakini ukisikia mtu anasema kukuja hapo unasema huyo pastor hapana, umetaka huyo kondoo. Na hiyo roho iko juu yako. Mungu atakuuliza huyo alikuwa anataka kukuja ukamtaka. Bwana asifiwe. Na pia the same same nikiwezeshwa kuweka viti, nitaangalia seti ya wachungaji hapo wanakaa mzuri. Niweke seti moja. Bwana asifiwe. Yaani pastor akae kwa sofa, hapana afinye matako, hapana. Akae mahali pazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa saa hii, kwa sababu niko na shughuli mingi, nitawacha 1000.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkae chini, mjiorganize na mtaniita hapa, mniambie mapema hiyo harambee, ili pia mimi nikuwe nafasi ya kujipanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Si nikiwaachia 1000 ni sawa?
Amen. Ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapenda na nawapenda kwa upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wamama, unajua sasa sijui nitawafanya aje. Pastor usilaumu hawa mama. Hawa mama mimi nitawaachia tu 1000 wataigawana hawa mama.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo msitoe sadaka, hiyo ni yako, utanunua sukari huko.
Amen. Amen.
Ulikuwa umebeba sadaka ama huko umebeba?
Eh.
Basi kama huko umebeba utatoa tu kwa hiyo 1000.
Amen.
Ama namna gani?
Na msiniende nayo yote, baraka unapopata lazima utoe sadaka jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mimi nitawapatia loose kwa sababu mtaanza hapo vita.
Amen.
Hayuko.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitaacha hapa loose kwa sababu nikiacha yenye imeshikana mtaanza kuuliza change iko wapi? Change iko wapi? Hiyo ni 500 1 2 3 4 5. Hiyo sio tumemaliza wamama. Kwa hivyo mimi nawapenda sana na hii injili mnisaidie kutembeza mambo ya siasa. Haleluya. Na muuze jina ya Wajackoyah huku Western, muuze Eugene Wamalwa, muuze Oparanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hao ndio viongozi wetu jamani. Mnaona baba Raila Amolo Odinga anapendwa huko kwa sababu Wajaluo wote wamekuwa block. Ukienda mahali uza Wajackoyah. Ukienda mahali uza Eugene Wamalwa. Ukienda mahali ongea ujumbe wa Wycliffe Ambetsa, ongea ujumbe wa gavana wetu Fernandes Barasa. Nimeona watu wengine wameanza kupiga Barasa vita. Mimi nataka kuambia nyinyi wamama, uongozi inalindwa. Tulikuwa na Oparanya alikuwa anatoka kule kwake mbali Butere. Saa hii mnaona venye Butere inakaa. Siko tofauti kwa sababu kulikuwa na uongozi kuu.
Na tunataka Barasa wetu sana toka hapa Harambee. Mimi nitaenda nikae chini na Barasa, nimwambie nimeenda mahali na hiyo kanisa iko na upungufu, pia yeye afanye kitu kidogo Bwana Yesu asifiwe.
kidogo.
Ukiona mama anaongea mambo kwa Oparanya, kwa gavana vibaya, piga yeye kofi. Mwambie uongozi unalindwa. Bwana asifiwe. Patia yeye kofi na umwambie siku nyingine usiongee kwa Barasa. Barasa ni mtoto wetu, anatoka hapa Harambee na lazima tumlinde. Tunapompiga vita, mtu mwingine akitoka kule nje atakuja kutuharibia. Nyinyi mnajua ni kwa nini